Na ugali umesonga watu wawili ule. Tunakulaje ugali ule?
Ulinipa taarifa kama kuna wageni wanakuja mume wangu?
Hata mimi sikujua.
Hukujua?
Sasa watu wawili watu sita tunakulaje?
Kwa sababu tunaishi bila hesabu. Wewe unajua hao wenzako hao, si unakaa nao kijiweni?
Kabisa.
Na kila siku ukija si waga wanakufuata nyuma.
Hata kuwanyima siwezi.
Na taarifa si wewe unanipa.
Na mke wangu sasa.
Kuna siku wamekaa njaa.
Nikwambie kitu mke wangu.
Kuna vitu viwili hapa. Tuwape wale wao, si tulale njaa.
Wewe haiwezekani. Haiwezekani.
Huo ndio umuhimu wa sensa.
Karani atakuja, ataendelea kuonana na viongozi. 21 anajitambulisha kwa viongozi, 22 anakutana na viongozi, na pale watauliza mambo dodoso la jamii. Na dodoso la jamii maana yake atakaa na viongozi wa pale, jamani, hapa mnayo shule, ni shule ya chekechea au shule ya msingi, mnayo dispensary hapa au mna kituo cha afya hapa kitongojini au mtaani, kuna maji hapa, kuna maji tiririka au kuna maji mnakwenda kuchota kisimani hapa, kuna barabara, kuna barabara ya lami au barabara ya vumbi. Ni maswali haya anaulizwa kiongozi. Haya, kuna matukio ya unyanyasaji wa kijinsia katika eneo hili, ama kuna wakati fulani eneo mliwahi kupata njaa kwa sababu moja au nyingine. Ni maswali yatakayoulizwa. Kuna watoto ambao ni walemavu, viongozi wale wanabidi wajibu maswali ya jumla. Haya ni dodoso la kijamii. Tarehe 23 sasa, kuanzia saa 6 ya usiku wa tarehe 23, kuna makarani maalum watapelekwa maeneo maalum kama vituo vya basi, viwanja vya ndege, bandarini, hata makazi ya watoto ambao huwa hawana makazi ya kuaminika, makundi kama ya wafugaji ambao wanahama kufuata malisho ya ng'ombe wao. Hawa makarani maalum hawa watapita hao saa 6:01 kuweza kuhesabu watu katika kundi lile, au watoto wa bweni au watoto wa namna hii, watakuwa kundi maalum la makarani wa saa 6:01, kwa sababu kama watoto wanaoishi mahali ama msafiri asipohesabiwa saa ile atakuwa ameshaondoka. Kwa wasafiri watapewa na kibali pia, watapewa na kitambulisho kwamba ameshahesabiwa, kusudi kule anakokwenda asihesabiwe mara ya pili. Kwa hiyo hilo ndio siku hiyo tarehe 23 saa 6:01. Lakini baada ya hapo sasa, hawa makarani wetu pamoja na kutumia dijitali au vishikwambi hawawezi kuhesabu watu wote siku ile ile ya 23, hawataweza.
Mheshimiwa Kamisa wa Sensa, maandalizi ya sensa ya watu na makazi katika mkoa wa Pwani yameendelea vizuri. Hadi sasa tunapozungumza, shughuli zifuatazo zimefanyika katika mkoa wetu. Kwanza, utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu umefanyika zaidi ya maeneo 2994 yameainishwa katika mkoa huu. Sensa ya majaribio ilifanyika kwa mafanikio mwezi Septemba mwaka 2021 katika eneo la Muheza, halmashauri ya mji wa Kibaha, halmashauri katika wilaya hii ambayo tunazindua kampeni hii leo. Mafunzo kwa wakufunzi 211 wa ngazi za mkoa yamefanyika. Wakufunzi hao wamegawanywa katika halmashauri zote 9. Mkoa wetu una wilaya 7 na una halmashauri 6. Kwa maeneo yote hayo tumeweza kuwagawanya hao, na mafunzo hayo yamefanyika kwa mafanikio kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 26 mwezi Julai mwaka huu.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia kuwepo leo hapa katika wilaya ya Kibaha kwenye kongamano letu hili kubwa kabisa la viongozi wa dini, ambalo kongamano hili linalenga katika kuhamasisha masuala ya sensa ambayo itafanyika tarehe 23 Agosti 2022. Lakini kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kukubali kufanya zoezi kubwa kama hili ambalo kimsingi kabisa kama rais Ili aweze kuleta maendeleo ya wananchi wa Tanzania, ni lazima apate taarifa aweze kupanga ili Watanzania wote waweze kufaidi keki ya taifa. Lakini vile vile napenda nimshukuru mama yetu Anna Makinda kwa namna ambavyo ameendelea kuratibu zoezi hili la sensa. Kwa kweli nadhani wote tumeshuhudia, tumemwona mama yetu Anna Makinda, spika mstaafu, jinsi ambavyo alikuwa akiendesha bunge, na uzoefu huu umetumika vizuri sana katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda vizuri, na mpaka sasa nadhani wote ni mashuhuda kwa namna ambavyo zoezi linakwenda na kama mnavyoona ambavyo limeratibiwa hapa katika wilaya ya Kibaha na mkoa wa Pwani. Lakini nipende pia kuwapongeza serikali ya mkoa ikiongozwa na Mheshimiwa Alhaji Abubakari Kunenge kwa namna ambavyo amelichukulia swala hili in a very serious matter, kwamba yeye ni swala la kitaifa na aguse kundi hili muhimu la viongozi wa dini. Tunafahamu kwamba viongozi wa dini ndio walezi wa kiroho. Tunakutana nao Ijumaa, tunakutana nao Jumamosi, tunakutana nao Jumapili. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake akilibeba hili linakwenda kuhamasisha Watanzania, na Watanzania wengi watajitokeza na kuona umuhimu wa kuhesabiwa.
OSHA, kazi salama, maisha salama.